Tuko, tuko, tuko. Hey, tumetoka, tuko, tumetoka analog, tuko, tumetoka analog, tuko digital, tuko digital, tuko digital.
Please show your love for one and only Smart Joker.
Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mutu. Wenye hawaelewi Kiswahili, confirm whether something that is next to you is tangible. Nakuambia siasa. Siasa yani siasa imeaffect kila mtu, si ndio? Si ndio? Lakini haijawaffect vile imeniaffect mimi. Mimi imeniaffect kabisa. Mpaka kila kitu nikiona mimi naona kama ni siasa. Juzi mimi nimeenda kwa ule mama mwenye anatupikianga chapo. Anapikanga chapo nyingi zinapanga mpaka zinafika hapa. Kama korofa. Sasa mimi sikuwa naiona kama chakula. Nilikuwa naiona kama petition. Mpaka nikamwambia mama, so nirarulie page 2. Niende nisomange polepole na amicus curiae. Najua mnajiuliza amicus curiae ni nini, ni chai. Siasa zimenichanganya. Alafu hiyo chapo nilimuitisha 5. Nikakula nikakula ya ine nikapata hajapika vizuri. Nikamrudishia nikamwambia hii hawajasai. Na hivyo ndio nilinullify siasa. Kukakaa kidogo nikaona sijashiba hizi chapo ine. Nikamwambia mama niongeze 5 tena. Nakwambia siasa ni siasa imeniaffect. Siasa imeniaffect vibaya mpaka nilikuwa nimetunga tocha ingine longi. Imeninasa. Mpaka hii magoti ya left inaambia ya right ati tuko pamoja. Siasa ni mbaya, siasa ni mbaya, imeniaffect mpaka nilikuwa huko nyumbani na kula kwa restaurant ingine huko Kibra. Environment yani mpaka mimi ndio naitishia, naithreaten. Nilikula nikashiba, a mix of everything. Buffet. Sasa nikitembea nilikuwa a moving buffet. Nakwambia nilithreaten environment. Bahati mbaya nikatungiwa nangos ati niende huko Tao, Nyayo House. Kumbe ni kupanda lift. Na mimi unajua sikukwama kuthreaten environment. Wacha niende nifinye lift, ikafunguka vizuri nikajipata peke yangu. Environment yenye iko conducive. Nilitawala hapo ndani. Nilifanya mambo, unajua vile unajilusen, si ndio? Unajiwachilia mundu mulakhule. Sasa nikathreaten hiyo environment first floor, kitu ikaniambia nikiendelea kuenda nitaiwacha hii first floor kwa lift. Ikaanza kupanda, mimi nikaiwacha first floor. Kwenda kufika third floor, kumbe lecturer wangu alikuwa amefinya pia yeye aingie. Akaingia akanipata uzuri, akaingia na tuesikiu tuwili. Yaani tusilei queen. Akaingia natu. Siasa imenifundisha mambo mingi na imeni influence kabisa siasa. I'm a hero.
Na tarehe 20 Oktoba inakuanga siku ya mashujaa, si ndio? Heroes. Na wanaume nataka kuwaambia, hawa mademu ni kama madawa ya kulevya. Wanakuanga addictive. Umewahi kuwa addicted na demu mpaka unakuwa hallucinated? Sijui kuwa hallucinated ni nini. But nasikianga ni demu anapiganga tu somersault kwa kichwa yako. Yaani ukienda wapi unamfikiria, ukirudi wapi unamfikiria. Mademu ni kama madawa ya kulevya. That is why mwanaume akiitwa hero, msichana anaitwa heroine, si ni dawa ya kulevya. I'm the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra, lawyer wa timu Mafisi. Si tuonane.